مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر أو أنثى. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. دخل المصطفى في غرفة عائشة رضي الله anha ذات يوم. Siku moja Mtume aliingia katika chumba cha Bibi Aisha radhiyallahu anha. Alipoingia ilikuwa ni zamu ya Mama Aisha siku ile. Mtume ana zamu zake kwa wake zake. Sasa siku hii tunaizungumza ilikuwa ni zamu ya Bibi Aisha kukaa ukewenza kama Mtume anavyofanya kwa wakeze. Alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika chumba kile, fajalasa ala saririhi, Mtume akaamua kukaa juu ya kitanda chake, na Bibi Aisha alikuwa yupo karibu naye. Faqala laha, Mtume akamwambia Mama Aisha radhiyallahu anha, taali ya Aishata, sogea nilipo ewe Aisha, sogea niliko mimi Aisha. Sayyida Aisha akasogea mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia maneno ambayo yameonyesha tahbib, yameonyesha lada qalbi Muhammadan hubban, yameonyesha mapenzi kwa mke wake. Maneno yale anamwambia, ya Aisha, idhani li an aqifa fi hadhihi al-laila lillahi ta'ala, nataka uniidhinishe siku ya leo nisimame kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anataka idhini kwa mke wake Aisha asimame Mtume sallallahu alayhi wasallam lillahi ta'ala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hapa pana funzo kubwa sana ambalo tunapaswa wazee tulichukue funzo hili.
Isiwe tu wewe katika nyumba yako unasimama tu usiku pasi na idhini ya kumwomba mke wako. Mwone Mtume mtukufu wa daraja, yuridu al-idhna min zawjatihi, anataka idhini kutoka kwa mke wake. Anamwambia ukipenda nipe idhini mimi ya kusimama katika usiku wa leo nifanye ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bibi Aisha akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammad, anta ta'lamu anni uhibbu qurbatak wa anta tuhibbu qurbati. Sikiliza maneno anayosema Bibi Aisha. Ewe Muhammad, unatambua ya kwamba ana uhibbu qurbatak, mimi mke wako napenda ukaribu wako, wa anta tuhibbu qurbati, na wewe Muhammad unapenda ukaribu wangu mimi. Walakinna fi hadha al-amri adhantuka fi al-qiyam, kwa amri hii nimekupa idhini mimi wewe usali. Ya salam, Mtume anapokea idhini kutoka kwa mke wake ya kwamba nimekuidhinisha kwa ajili ya ibada ya sala, simama na usali. Mtume akasimama kwa lengo la kufanya ibada ya qiyamul layl, akasali Rasulullah. Tunaeleza aliposimama Mtume sallallahu alaihi wasallam baka, alikuwa analia. Mtume analia, amesimama lakini analia, yupo kwenye sala, bukaan kabira, tena analia kweli kweli, kilio kikubwa. Mama Aisha anamtizama tu mume wake katika sala ile. Falamma rakaa baka, aliporukuu pia Mtume amelia. Walamma sajada baka hatta ballalat dumuuhu al-ardha, Mtume aliposujudu analia mpaka machozi yake yameroanisha pale mahala ambapo anasujudia, ardhi imeroana kwa machozi yake. Kinaya ya kwamba baka bukaan kabira, Mtume amelia kilio kikubwa mno mbele ya Bibi Aisha na anamuona. Alipomaliza kusali sasa, Mtume akaulizwa suali, limadha tabki, kwa nini unalia ewe Muhammad? Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma taakhar. Tunakupataje na huzuni na kilio wakati Allah amesamehe madhambi yako yaliyopita na hata yale yatakayotangulia? Kwa nini unasamehe unalia Muhammad? Mtume akasema, falimadha la abki awala akunu abdan shakura, kwa nini nisilie? Kwani sikuwa mimi mja mwenye kutakiwa kushukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa neema alizonipa? Lakini Mtume akasema, anzala Allahu liya fi hadhihi al-laila ayatin mubarakatin fi surati Ali Imran, leo Mwenyezi Mungu ameniteremshia aya katika suratu Ali Imran. Mtume akazisoma aya hizo, zisikilize vizuri aya hizo ewe Muislamu. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna fi khalqi as-samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albabi alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wama lidhalimina min ansar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Sema hadhihi alayat nazalat biya liya fi hadhihi al-layl. Usiku wa leo zimeteremshwa aya hizi za Qur'ani zinazozungumza watu wenye akili ni wale ambao wataangalia mbingu na ardhi na utofauti wa usiku na mchana. Wa huwa alladhi khalaqa al-laila wan-nahara wash-shamsa wal-qamar kullun fi falakin yasbahun, kwamba watu wenye akili ni wale wenye kuangalia hizi ikhtilafi al-laili wan-nahar, usiku na mchana unapotofautiana, na khalqi llahi samawati wal ard, na maumbile ya Mwenyezi Mungu ya mbingu alivyoitengeneza na ardhi aliyoiumba. Tulisoma thumma stawa ila as-samaa wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karha qalata ataina ta'i'in faqadahunna sab'a samawatin faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. Hizi aya zinaonyesha namna gani Mwenyezi Mungu alivyokuwa na kudsia katika maumbile ya kuiumba mbingu na ardhi zake. Sasa rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak, Mwenyezi Mungu kuziumba hizi mbingu na ardhi kwa batil, kwa ukosefu, utakasifu ni wako. Fakina adhabanna, waja wako madhaifu tunaishi ndani yake, basi tuokoe sisi na adhabu ya motoni. Rabbana, ewe Mola wetu, innaka man tudkhili nnara faqad akhzaita, yule ambaye ataingizwa motoni hakika huyo amejidhulumu. Wama lidhalimina min ansar, na hakukuwa na nusra yoyote kwa aliyejidhulumu. Rabbana, ewe Mola wetu, innana sami'na munadiyan yunadi lilimani an aminu birabbikum faamanna, sisi tumesikia mnadi imani, mnali saada, akiita watu katika hiyo imani tukaamini sisi. Rabbana faghfir lana dhunubana, basi Mola wetu tusamehe madhambi yetu, wakaffir anna sayiatina, na ututenganishe, ututengulie, utufutie mabaya yetu. Watawaffana maa al-abrar, tufishe sisi na watu wenye akili, watu wema. Innal abrara lafi na'im wa innal fujara lafi jahim yaslawnaha yawma ad-din wa ma hum anha bighaibin. Tufufue sisi na waliokuwa wema, watu wenye akili, ulil albab. Ndio tukasema katika hadithi Mtume alisema thumma inna Allaha khalaqa al-aqla, Mwenyezi Mungu aliumba akili. Faqala lahu, wakaiambia ayuha alaqlu, ewe akili, la ukamilannaka fi man ahbabtu wala ankusannaka fi man abghadhtu. Akili mimi nakwenda kukukamilisha kwa ninaowapenda. Wenye mapenzi ya Allah ni wale ambao wanaishi katika ulimwengu huu kwa tahadhari, wanaishi katika ulimwengu huu kwa kinaya, wanaishi katika ulimwengu huu kwa mansib anazowanasibisha nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Qur'ani ilisema wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi alfasada fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Sasa watu wenye akili huwa wanaochelea na kuogopea kufanya ufisadi, kufanya uharibifu, kufanya matendo kinyume Na taratibu alizotuwekea Allah na zile alizokuja nazo mtume wetu mtukufu, watu wenye akili huwa hawaendi katika mambo ya aina hiyo. Ndio maana huziofisha nafsi zao na mambo kama hayo. Anta ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika innaka antal alimul khabir, innaka antal alimul khabir. Angalia huyu mmoja anasema anta ta'lamu ma fi nafsi, wewe unatambua kilicho ndani ya nafsi yako. Wala a'lamu ma fi nafsik, lakini mimi sijui kilichokuwepo kwako. Innaka antal allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbikum falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in qadir. Nanali saada, nanadi imani. Ma qultu lakum illa ma amartani bi, mimi silinganii kwao ya Rab isipokuwa kile ulichotoa amri kutoka kwako. Falamma tawaffaitani, na kipindi umenifisha ukaniondoa katika ulimwengu huu, anta raqiba alaihim, wewe ndio ulikuwa kiongozi wao, wewe ndio ulikuwa ukiwajua wao wako katika hali gani. Anta raqiba alaihim wa annaka ala kulli shay'in qadir, na wewe juu ya kila kitu ni mweza. In tuadhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal alimul hakim. Ukiwaadhibu waja wako usiwaadhibu, wewe ni mtu mjuzi, wewe ni Mola mjuzi na mwenye hikma, unatambua Mwenyezi Mungu, unatambua mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya yote tunayoyafanya katika Masjid Huda Waislam ni kutafuta vitu viwili. Tunanali saada, tunataka nali saada, nunali inda Allah saada, saadatu darain, ay saadati dunya wa saadati al-akhirah. Tunatafuta sisi furaha ya hapa duniani na huko tuelekeapo kwenye furaha ya kudumu kwa Allah jalla fi ula. Na pia tunanadi imani, watu waitambue imani katika masdar mbalimbali na katika miale miamko tofauti, watu waione imani. Nini maana ya imani? Nini misingi ya imani? Na bali ipite katika nyoyo za watu, lianna al-imana rasikhun yaf'alu al-mu'jizat wa taf'alu al-aajib. Imani utamu wake unafanya miujiza, imani utamu wake unafanya maajabu, ndio maana ya imani. Sasa wako baadhi ya wengi katika vile ambavyo tuwavifikisha kwao wanapata athar kutokamana na kile tunachokizungumza hapa, lakini wako baadhi yao huwa hawaathiriki, bali wanavunja athari kwa watu wengine kwa kile ambacho tunakilingania. Lakini tunawaambia tunanadi saada, tunanadi imani, viwili hivyo tu. Wa asirru qawlakum aw ijharu bi, wache wadhihirishe sauti zao au wadhifiche sauti zao. Inna Allaha alimun bidhati sudur, Mwenyezi Mungu anatambua yaliyomo ndani ya vifua vya watu. Hakuna mtu mwenye kuweza kuizungumzia nafsi ya mwingine. Huwezi kuitangazia nafsi ya mwingine yuko vipi na yuko vipi. Inna Allaha alimun bidhati sudur, Mwenyezi Mungu ndo mjuzi yaliyomo ndani ya vifua vya watu. Ala wa huwa al-khallaqul alimul khabir. Hivi amtambui muumbaji anatambua na ana habari ya kila jambo? Sasa yuko vipi mtu au inakuwaje mtu aingie ndani ya kifua chako akiseme yaliyomo ndani ya kifua chako wakati huko katika hali ile, wala makusudio yale? Watu wachunge katika sehemu zinazomgusa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika mambo anayoyajua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi yaliyo katika vifua vya watu, yaliyo ndani ya vifua vya watu, Mwenyezi Mungu anajua zaidi yeye kushinda wewe utakavyomzungumzia. Na ukizungumzia ikiwa ni sahihi umemsengenya, na ikiwa si sahihi umemsema vibaya na umesema uongo, na bali umemzulia jambo asilokuwa nalo. Min husni lislamu lmar'i tarkuhu ma la yani, katika mambo mazuri ya Muislamu anapaswa kufuata katika mstari wake kwenda katika sehemu anayopaswa yeye kuelekea, na asiingie ndani ya vifua vya watu akaanza kutafuta na kutajassas. Wala tajassasu, na wala msitafutane ndani. Wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wala mwingine asisengenye kusengenya mtu mwingine.
Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh fattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Mtu anapenda vipi kula nyama ya nduguye aliyekufa? Hawezi mtu. Basi asiseme mtu kisichokuwa na uhakika akakizania kwa mtu mwingine, kisichokuwa na ukweli akakizungumza kwa mtu mwingine. Hichi ni kitu cha kibri, kuonyesha kuzungumza kitu cha sifu nas wa yani ghimsu nas wa sifu haq, yani mtu anaikataa haki anawadharau watu. Hichi ni kitendo ambacho Mtume katuambia ni kibaya, jiepusheni nacho na si katika masdari zenu nyinyi Waislamu. Uzuri wa Muislamu, inna min ahsani lkhuluq khuluqin hasan, uzuri wa mtu anaotakiwa kujipamba nao ni tabia njema. Hakika kizuri katika vizuri na ndani ya uzuri basi kunapatikana tabia njema. Inna min ahsani lhusn, inna min ahsani lhasan khuluqin hasan. Mtume alisema katika hadithi, inna aqrabakum ilayya wa inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni manzilatan yawma alqiyama ahasinukum ahlaqa, watu nawapenda watakuwa karibu na mimi kesho kiyama, watu wenye tabia nzuri. Hao ndio Mwenyezi Mungu, Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watakuwa jamban bijambin wa rukbatan birukbati. Mtu mwenye akili au mtu mwenye adabu hazungumzi mambo ambayo katika akili yake hayapo. Na ndio maana yule mmoja anasema idha nataqa safihu fala tujibhu fa inna fi ijabatihi sukutu min husni alkhuluqi lisani as-sumt. Katika uzuri wa tabia ya ulimi ni kunyamaza kimya. In lam tajid turqa almaqali hamidan tajammala bihusni as-samti tuhmad wa taslim fakam samit yalqa majidu daiman wa kam natiqu daiman tanaddum. Mmoja anazungumza uzuri wa ulimi uweke kimya. La takun thartharan, usiwe yule mtu tharthar unarembea tu. Hata kama ni mtu alimu, ni mtu hakim, ni mtu adil, ni mtu latif, lakini vyovyote vile utakavyokuwa, basi uzuri wa kinywa ni kukinyamazisha kimya, kwa sababu umeonekana afatu lisanu akbaru, maafa ya ulimi ni makubwa. Zillatu lisani aqwa min zillatu rijl. Sasa wapo baadhi ya watu wanavunja athari katika vifua vya wengine wao, kwa sababu anamuona anaathirika na fulani na fulani na fulani. Watukufu wa Islamu, anna yahudiyan qad sakana Makka yattajiru biha, Myahudi mmoja anafanya biashara zake Makka na alikuwa anaishi pale Makka, anatoka zake Madina, Madina tu Yathrib, lakini amekuja zake Makka Mukarram, anafanya biashara zake pale. Falamma fi tilka al-laila, sasa ulipotimia usiku mmoja, jaa hadha al-yahudi ila ma'shar Quraish, amekuja huyu Myahudi kwa mkusanyiko wa Makuraish. Faqala lahum, akawaambia, ya ma'shar al-yahud hal wulida fi hadhihi al-laila maulud, enyi mkusanyiko wa Mayahudi, katika usiku wa leo kuna kizazi chochote kimezaliwa? Hal wulida fi hadhihi al-laila maulud, usiku huu wa leo kuna kizazi chochote kimezaliwa? Wanazungumza maneno hayo au wanazungumza maneno haya Myahudi kusema kuwaambia hawa Makuraishi waliomo ndani ya msikiti, ndani ya Darun Nadwa pale Makka. Aliposema maneno hayo Myahudi, wakasema wallahi ma na'lamu, sisi hilo hatulitambui kwamba usiku wa leo kuna kizazi chochote kimezaliwa. Ma na'lamu, hatulijui hilo. Sasa akawaambia in kana idha akhtaakum fala bas, ikiwa nitakuwa nakosea katika kile ninachokisema, nataka udhuru kutoka kwenu. Qad wulida fi hadhihi al-laila, Katika usiku wa leo amezaliwa kijana ghulaman, mtoto ambaye yakunu nabiyan fi hadhihi lummati akhira, atakuwa ni mtume katika umma huu wa mwisho. Aliyezaliwa katika usiku huu wa leo atakuwa ni mtume katika huu umma wa mwisho. Tena mtoto huyo fi katifaihi alamatun sha'aratun mutawatiratun kaannahunna urifa furs, katika mgongo wake ana alama inayotambulisha uzazi wa huyo kijana. Yani ana alama inayotambulisha dalilu nubuwa al-akhira, kwamba yeye ni mtume wa mwisho hakika. Wa fi katifaihi alamatun sha'aratun mutawatiratun kaannahunna urifa furs. Wala yardau lailataini lianna ifritan min aljinni adkhala asbi'ihi fi famihi famana'ahu ar-radaa, na wala hanyonyi usiku mara mbili, kwa sababu ifrit katika majini huingiza kidole katika kinywa chake akazuia kunyonya kijana huyo. Makuraishi walipopata habari za Myahudi yule, wakatoka wakaelekea zao mpaka katika majumba yao. Fasalu kulla insanin min manazilihim, wakawauliza kila mtu katika majumba yao, hebu tuambieni usiku wa leo kuna kijana yoyote kazaliwa? Tuelezeni usiku wa leo kuna mtoto kazaliwa? Watu wa majumba yale wanawaambia naam, qad wulida fi baiti Abdillah ibn Abdi Muttalib ghulaman sammuhu Muhammad. Naam, usiku wa leo kuna kijana katika nyumba ya Abdullah ibn Abdul Muttalib, kijana huyo amezaliwa anaitwa Muhammad. Mayahudi wakakutana, Makuraishi wakakutana, faltaqa alqawm faqalu hal sami'tum ma yaqulu alyahudi wa hal balaghakum ma fi buyutikum, hivi mmekisikia alichokisema Myahudi na kile ambacho mmekikuta majumbani mwenu? Faqalu na'am, tumwiteni Myahudi. Wakamwita Myahudi yule, wakamwambia zile habari ya kwamba kweli kuna kizazi kimezaliwa katika nyumba ya Abdullah. Akawaambia twendeni katika nyumba ya Abdullah. Wakifika wanapiga hodi Abdullah, akifika anapiga hodi Bibi Amina, anaambiwa na walio nje, ya Amina khruji ilaina ibnaki, ya Amina ukhruji ilaina ibnaki, mtoe mtoto wako. Fakharajat ilaihim, akamtoa mtoto wake kwao, akawaambia huyu hapa. Walipomchukua fakashafa an dhahrihi, wakamgeuza kule nyuma katika mgongo wake. Faraa tilka shamata, wakaiona ile alama walioambiwa ya kwamba ana dalilu nubuwatin akhira katika mgongo wake, akajua ya kwamba kweli. Makureishi wale wote wakapiga magoti chini wakiwa mutawadhian, wakaambiwa farihtum biha, kuweni na furaha na jambo hili. Laqad dhabat an-nubuwa min bani Israila, utume sasa hivi Bani Israili umeondoka uko kwenu. Kwa jambo hili kuweni na furaha nyinyi Makuraishi. Waihakum, muna nini nyinyi? Wallahi la yastuna sutwata khabariha min mashriqi al-ardi wa maghribiha, kijana huyu habari zake bado zitaendelea kutoka duniani na kwengine watazitambua. Bwana mmoja anaitwa Abdul Malik ibn Sinan. Huyu bwana Al-Khazrajiyu alikuwepo pale Madina, ametoka ameelekea katika sehemu ya ametoka kidogo katika sehemu kulikuwa kuna hidnatul harb, watu wamejiandaa kwa ajili ya vita, yeye ametoka ameelekea huko. Huyo kijana anasema nilipofika kule nikamsikia bwana mmoja anaitwa Al-Ashhal. Huyu bwana alikuwa anawaambia watu, ya jamaa, qad tala'at alaykum an-nujumu al-ahmar, nyota nyekundu imechomoza sasa hivi. Wallahi tayari qad jaa alaykum an-nabiy hadhihi al-ummati akhira au ummatun akhira, amekuja mtume wa umma huu wa mwisho. Mazungumzo haya yanazungumza, kuna bwana mmoja faqala lahu kalmustahzi'u yuqalu lahu Yusha, yuqalu lahu Tha'labat al-Ashhali.
Huyu bwana alikuwa anaitwa Thalabat al-Ashhali. Yule wa mwanzo aliitwa Yusha'u al-Yahudi. Wa mwanzo ni Yusha'u al-Yahud, lakini huyu wa pili anaitwa Thalabat al-Ashhali. Yusha'u al-Yahud alikuwa akiwaambia watu qad tala alaykum an-najmu al-ahmar wa hadha dalilu nubuwati hadhihi al-ummati al-akhira, hii ni dalili ya mtume wa mwisho. Sasa Thalabat al-Ashhali akasema Madina, maneno haya yanazungumzwa, akasema mwenye kufanya mzaha, wama sifati, sifa zake ni zipi huyo mtume unayemtaja wewe? Akasema ule bwana, rajulun laysa bilqasir wala biltawil fi ainaihi humra yalbasu shamla wa sayfihi fi atiqihi wa hadha albilad muhajirihi. Anasema huyu bwana laisa bilqasir, si mfupi, wala biltawil, wala si mrefu, fi ainaihi humra, machoni mwake ana wekundu, yalbasu shamla, anavaa joho, wa saifihi fi atiqihi, upanga wake anapenda kuweka sehemu zake za shingoni, wa hadha albilad muhajiri, na mji huu atakuja kuhamia. Maneno haya yanazungumza Abdul Malik ibn Sinani, anasema niliposikia yale maneno nikaondoka pale, nikarudi kwa watu wangu nilipotoka, kwa sababu aliondoka kule siku zile watu anaondoka kule, watu walikuwa katika hidnatul harb, yani watu walikuwa wanaandaa mambo ya vita. Kwa hiyo ameondoka pale Abdul Malik amekwenda huku Khazraji. Kufika kwa watu wa Khazraj, wao wanazungumzia habari za kuja kwa mtume. Akirudi kwao akamkuta bwana mmoja anaitwa Zubair ibn Bata. Zubair ibn Bata amesimama mbele za watu anatangaza, ya jamaa, naam, hakika. Mwanzo alipofika kwao alikuta shughlatan minan nas yajtami'un, kundi la watu limekusanyika, wanazungumza habari kama alizungumza yule Yusha al-Yahudi. Abdul Malik ibn Sinani anasema sikuridhika, nikaondoka pale nikaenda katika sehemu nyingine. Kufika kwa Mayahudi kule nikamuona Myahudi mmoja anaitwa Zubair ibn Bata amesimama mbele za watu anazungumza akiwaambia, jamani, qad talaat alaykum an-nujumu al-ahmar, imechomoza kwenu nyota nyekundu, nyota nyekundu imechomoza kwenu. Nyota hii inaashiria ya kwamba tayari amekuja yule mtume tuliyeambiwa. Nabii Isa alisema kuwaambia watu wake, waidh qala Isa bnu Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum qalu hadha sihrun mubin falamma ja'ahum bilbayinati qalu hadha sihrun mubin. Watu wana habari ya kwamba mtume atakuja. Hawa Mayahudi wanajua kwa sababu katika vitabu vyao Zabur, Taurat, Injil, suhufi za Ibrahim zote zinaeleza ujio wa mtume huyu. Kwa hiyo wanatambua, na vitabu hivi vyote viliteremkiwa huko Bani Israil, kwa wana wa Israil. Sasa huku katika ardhi ya Makka ndio wanakuja kuambiwa ya kwamba mtume huyu atachomoza huko katika ardhi ya Arab, ardhi ya Waarab. Kwa hiyo Mayahudi walikuwa wanatambua. Basi Abdul Malik ibn Sinan, nyakati mtume amefika na akampa zile habari, anasema Abdul Malik ibn Sinan, nikamsikia mtume anasema, lau aslama Zubair ibn Bata la aslama dhawuhu min ruasai lyahudi fa innama lahu muttabau fa innama lahu hum ittabau, hakika wangelislimu Zubair ibn Bata, basi mkusanyiko wa Mayahudi ungelislimu, kwa sababu huyo bwana wanamfuata na kumsikiliza. Zubair ibn Bata ndio alikuwa kiongozi wa Mayahudi nyakati hizo. Hassan ibn Thabit anasema siku hiyo nilikuwa ni mtoto mwenye umri wa miaka 7, umri wa miaka 7. Anasema Myahudi maneno yale mimi nasikia. Hassan ibn Thabit ni mshairi wa Mtume aliyemwimbia au aliyemsomea Mtume sallallahu alaihi wasallam shairi, wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa afdalu minka lam talidin nisau khuliqta mubarra'an min kulli aibin Kaannaka qad khuliqta kama tashau. Alikuwa ni Hassan ibn Thabit, ndiye alikuwa akimsifu Mtume. Anasema siku hiyo nilikuwa mimi ni Sab'u ibn Sinin, nilikuwa ni mtoto mwenye umri wa miaka 7 tu. Namsikia Myahudi anazungumzia habari za ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, miaka 7 tu. Na kitendo cha kurejeshwa Mtume kwa mamake mzazi, anakuja Abdul Muttalib. Abdul Muttalib jina lake hasa sio Abdul Muttalib, babu yake Mtume. Tunasoma na tunafunzwa madaris kwamba babu yake Mtume akiitwa Abdul Muttalib. Jina lake babu yake Mtume akiitwa Shaibatul Hamd. Hili ndio jina la babu yake Mtume khasa ama masa alilopewa na babake Hashim, Shaibatul Hamd. Na babu yake Mtume yeye ni mtu wa Madina, sio mtu wa Makka. Amezaliwa Madina katika ardhi ya Bani Adi ibn Najjar, katika ardhi ya Khazrajiyu. Na hata mkewe ambaye alikuwa akijulikana kwa Bibi Safia binti Jundab, mkewe babu yake Mtume aliyemzaa ami yake wa kwanza Mtume akiitwa Haritha, basi huyu alikuwa pia ni mwanamke wa kule kule Yathrib. Kwa hiyo Mtume asili ya babu yake ni Yathrib, na hata babu zake wengine wote ni kule Yathrib, yani Madinata Munawwara. Lakini babu yake Mtume ambaye ni Hashim alipokufa alimwacha Shaibatul Hamd ambaye ndio huyo Abdul Muttalib kwa kakake Hashim. Alikuwa na kakake anaitwa Al-Muttalibu. Kakake Hashim babu yake wa nne Mtume sallallahu, babu yake watatu Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni babake babu yake Mtume Abdul Muttalib, alikuwa na kakake alikuwa anaitwa Al-Muttalib ibn Abdi Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Murra ibn Lu'ay ibn Ghalib. Sasa Al-Muttalib yeye alikuwa ni mpenzi wa kuishi katika ardhi ya Makka. Siku alipokufa Hashim ikabidi aondoke na Shaibatul Hamd. Wakati huo ni mdogo, ana umri wa miaka 12 tu babu yake Mtume. Anaondoka zake kule Khazraji Madina, anakuja kuhamia Makka rasmi babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wa Makka sasa walipomwona Al-Muttalibu anaingia katika ardhi ya Makka akiongozana na mtoto, watu wa Makka wakamwambia, ahadha huwa ibnuk, huyu ni mtoto wako? Faqala Al-Muttalibu naam, akasema huyu ni mtoto wangu. Watu wa Makka wakasema huwa Abdul Muttalibu, huyu ni kijana wa Abdul Muttalibu. Abdul Muttalib ni kijana wake huyu Abdul Muttalib. Lakini yule baba ammi wa Abdul Muttalib akasema la, bal innama huwa Shaibatul Hamd, huyu jina lake ni Shaibatul Hamd na sio Abdul Muttalib. Lakini lile jina la Abdul Muttalib likapokelewa Makka, na ndio akapewa jina hilo la jina la Abdul Muttalib, ndio maana likaenea katika ardhi ya Makka. Lakini hasa amma Shaibatul Hamd ndio jina lake. Sasa babu yake Mtume anamchukua anakwenda naye mpaka katika Kaaba, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa kijana yule anayeitwa Muhammad. Tena aliyempa jina hili la Muhammad alikuwa ni yeye Abdul Muttalib. Akifika anasema alhamdulillahi alladhi a'tani hadha ghulam dhil ardan, namshukuru Mola yule ambaye amenipa kijana huyu ambaye ni mwongofu. Qad sada shaban ala albunyan hatta yakuna ahsana alakhlaq fi shubban, huyu kijana awe ni mzuri kwa vijana wote katika hapa ardhi ya Makka, mpaka yeye atukuzike kwa tabia zake. Samahu hadha alghulam alquran, huyu kijana imemtaja Quran. Babu yake Mtume hakuwahi yeye kuwa ni muabudia masanamu, bali babu yake Mtume alikuwepo katika dini iliyokuwa kitwa ad-dinul fitra, dini inaitwa fitra, dini za kufikiria, dini za kufikiria. Zamani kulikuwa kuna watu wa aina mbili, kuna watu ni materialist na kuna watu ni idealist. Watu ni materialist na watu idealist. Idealist ndio hawa watu alfitra, watu wa fitra. Lakini materialist wale sharti waone. Watu idea ni kwamba wanajua tu kwamba kuna Mola anaongoza ulimwengu, yote haya yanayofanyika ndani yake yeye ndio. Hawa ndio watu idealist. Tuliposoma katika Katika somo lilikuwa likiitwa General Study. General Study yani yani wanasema jamhurul ulum, yani elimu iliyokuwa imekusanya kila kitu. Tuliwasoma ndani yake kina Aristotle. Aristotle huyu kule wakamwita kwa Kiingereza wanamuita Aristotle. Aristotle huyu bwana alikuwa ni idealist. Na huyu Aristotle alikuwa ni wazir wa Dhulqarnain. Dhulqarnain alikuwa ndio waziri wake huyu Aristotle. Wengine walisema ya kwamba Aristotle alikuwa ni waziri wa babake Dhulqarnain. Kwa ni waziri wa babake Dhulqarnain. Dhulqarnain ndio yule kijana ambaye malaka dunya wama fiha. Yasalunaka an Dhulqarnain qul saatlu alaykum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ard wa atainahu min kulli shay'in sababa faatba'a sababa. Huyu Dhulqarnain. Sasa huyu alikuwa ni waziri wake au waziri wa babake. Na Dhulqarnain ni katika muslimain alladhani malakani dunya wa ma fiha, katika wale Waislamu wawili waliokusanya dunia na vilivyomo ndani yake, Mtume aliwataja Suleiman wa Dhulqarnain. Sasa Aristotle ni mtu Muislamu ambaye yeye alikuwa ni idealist. Sasa hii ile fitra ilikuwa inakwenda, watu walikuwa wanachukua. Sasa babu yake Mtume alikuwa ni mtu wa fitra na alikuwa akitambua nyumba ile Kaaba ina mwenye wake. Turudi kwenye kisa kidogo Waislamu, kisa cha Abraha kulivunja lile Al-Kaaba na kuamini ya kwamba Abdul Muttalib au Shaibatul Hamd, ya kwamba hii nyumba ina mwenyewe. Fitra, ndio maana Mtume anasema kullu mauludun yuladu ala fitratul Islam, kila kilichozaliwa huwa kinazaliwa katika idealist ya Uislamu, kinazaliwa katika fikra ya Uislamu. Sasa tena mtu kubatizwa, kujibatilisha yeye mwenyewe tu tena baadaye, lakini kila kinachozaliwa kinazaliwa katika misingi na taratibu ya za Uislamu. Na hata Mtume hakuwahi kuabudia sanamu, bali Mtume alikuwa akitumia fitra kipindi kabla hajapewa utume. Akiondoka akienda katika Jabal Hira kule anakaa anawaza, man alladhi yukawwinu al-layla ala an-nahar, man alladhi sakhara ash-shamsa wal-qamar, man alladhi yudabbiru ma yasha'u fi ad-dunya. Mtume akiwaza nani anafanya yote haya, nani anayatekeleza yote, ni kwa sababu ya fitra. Kama mtu hakuwa ulil albab, hawezi kuzingatia. Watu wenye fikra za hapa hapa ndio wanaamini kile kilicho mbele yao ndio Mungu, wanaamini matamanio yao ndio ibada zao. Ndio maana ile afaraitum man ittakhadha ilahahu hawahu, hamkuwaona wale waliofanya matamanio yao ndio Mungu wao? Wanafanya matamanio yao ndio miungu yao. Kwa sasa haya masanamu ni matamanio yao. Sasa mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala akaamua sasa kumbainishia nani mwenye kuongoza yote katika ulimwengu. Ilikuwa ni fitra zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Kwa hiyo sasa kuna mfalme mmoja anaitwa Qulais. Qulais au Abraha, maarufu kwa jina hili la Abraha. Huyu bwana aliishi katika ardhi ya Yaman, walaysa min ahli Yaman, kana asluha habashiyan. Huyu bwana asili yake ilikuwa ni Mhabeshi, Mwethiopia, anapotoka An-Najashi. Lakini huyu pale Yaman akapata nafasi ya kuhodhi ardhi ya Yemen, na ilikuwa yeye bwana huyu hakubali katika ardhi ile watu waabudie chengine chochote isipokuwa watu wamwabudie yeye. Yani jaala al-ibadat, amezifanya ibada, jaala al-ibadat, amezifanya ibadi jamii kulliha ila taujihi, zote kazigeuza kwake, kwamba mimi ndio napaswa kuabudiwa, nikitoka kuniabudia mimi mtu ataabudia vitu vyake. Kwa watu wa ardhi ile ya Yemen walikuwa wanamwabudia huyu bwana. Ikabidi siku hiyo wakapata taarifa kwamba kuna kundi la watu walinapita hapa katika ardhi ya Yemen, wanaelekea zao Makka, na Yemen na ardhi ya Makka ni karibu kidogo, kwa sababu Yemen tuliwahi kusoma kama tulifika, nafikiri kama hatujafika basi tutaona. Yemen ardhi ya Oman, katikati ni ardhi ya Hadramut, mbele ni ardhi ya Makkah Mukarram. Hadramut, Oman, Yemen ni miji iliyokuwa imepakana.
Na mbele kidogo ni ardhi ya Makka. Watu hawakuwahi kuishi sana pale Makka. Watu wengi walikuwa wanaishi katika hizi ardhi mbili, Yemen, Oman, Hadramut na ardhi ya Madina. Hizi ndizo watu walizokuwa wakiishi sana, tofauti na hii Makka tokea alipoishi Ibrahim, Ismail na generation ya Ismail, waliobakia wote walikuwa ni watu musafirun, walikuwa ni wasafiri safiri, kwa hiyo walikuwa wakipendelea kuishi huko. Lakini mtoto Ishaq wa Ibrahim hakuwahi kuishi kabisa pale, bali yeye vizazi vyake walikuwa wakiitwa Israiliyat, watu wasafiri safiri nyakati za kiza, ndio wameishi huko katika ardhi za Ibrani za Waingereza huko ndio wameishi wengi huko, na vitabu vingi vya mitume vimeteremkia huko Ibrani. Lakini Arab baada ya Ismail alikuja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kizazi cha katikati, baadhi waliishi Madina, baadhi waliishi katika hizi ardhi za Yemen na ardhi ya Oman na Hadramut. Ona namna gani generation hapa Makka Mwenyezi Mungu kapahifadhi miaka mingi sana, miaka mingi tokea alipomaliza kuishi Nabiyullahi Adam. Kizazi cha Nabii Adam kikaondoka pale kwa kupatikana mtoto anaitwa Shith. Shith amepata mtoto Yardi, Yardi Mahlail. Mahlail tukasema ya kwamba yeye ndio mtu wa mwanzo kuanzisha miji katika ulimwengu. Miji yote tunaitambua, yeye ndio alikuwa ni mtu wa mwanzo kuanzisha, na mji aliouanzisha ulikuwa ukiitwa Babil, ambao ndio Babylon katika Qur'ani umetajwa. Kwa hiyo ardhi ya Babil ni ardhi ya mbali na Makka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kizazi akakipeleka kule. Kule ndipo akapatikana mitume. Mitume hawakuwa wenye kuishi huko Makka, bali wengi wengi waliishi katika ardhi za huko za majangwani jangwani. Mwenyezi Mungu kaihifadhi al-khasul Makka mpaka amekuja kuishi mtume mtukufu wa daraja. Ya salam. Kwa sasa huyu bwana anapata taarifa ya kwamba Makka watu wanaelekea kufanya ibada zao, na kule kuna nyumba watu wanaiabudia nyumba hiyo lillahi wahda, ni kwa ajili ya Allah mmoja tu peke yake. Sasa Qulaisi akaghadhibika, akakasirika, akaona ya kwamba hii ibada haina haki ya kuabudiwa huyo anaoabudiwa, bali ibada zote zinapaswa mimi ndiyo muwajaha tijahi, ya kwamba zote zinielekezee mimi ibada hizo. Sasa pale ikawa ni msako msako wa ardhi hii ya Makka. Makka ilikuwa si maarufu sana. Sasa msako msako wa ardhi hii ipo wapi? Nipewe taarifa. Ardhi ya Yemen alikuwepo rafiki yake Abdul Muttalib, alikuwa akiitwa Dhu Nafar. Rafiki yake Abdul Muttalib alikuwa akijulikana kwa jina la Dhu Nafar, alikuwa akikaa kule Yemen. Watu wa Yemen wakamtaarifu Abraha ya kwamba kuna kijana anaitambua ardhi ya Makka ilipo, kwa hiyo sharti tumfuate kijana huyo atuoneshe. Akaitwa kijana yule alipopatwa mbele ya mfalme, na mfalme akamuuliza, atadri aina biladi Makka, unajua mji wa Makka uko wapi? Yule bwana akasema la, akasema mimi sijui, kwa sababu alikuwa akashajua malengo ya ardhi ya Yemen, wanataka ukaifanye nini ardhi ya Makka. Mfalme wa Yemen anataka kuifanya nini ardhi, analitambua hilo Dhu Nafar. Wale wakamwambia, wallahi in lam tuarifna sanaktulak, ikiwa hukutuambia uko wapi huo mji tunakumaliza, tunakuua moja kwa moja. Kijana yule akasema, la taktulni ayuha almalik, usiniue ewe mfalme, fa inna istibiqai khairun min qatli, hakika kuongozana na mimi nikakupeleka huko ni bora zaidi kuliko kuniua. Mfalme akamchukua kijana yule, thumma qayyid yadai, akamfunga mikono yake, akamfunga mikono yake ile, akamfunga mikono ile pamoja na yule mnyama wake. Alikuwa ana filul adhim, filul adhim, ndovu aliyekuwa mkubwa, ndovu mkubwa alikuwa naye. Ya salam. Tena tunaambiwa ma waqa'at ala wajhi al-ardi filun akbar wa a'zamu min hadha al-fil, hakuwahi kutokea ndovu mkubwa yeyote katika ulimwengu huu kama huyu ndovu tuliyomuona hapa. Yani huyu ndovu wa huyu bwana hakuwahi kutokezea ndovu mkubwa kama yeye. Akapanda juu ya mnyama wake, kijana yule kafungwa katika kiuno cha yule ndovu, ikawa mshike mshike sasa, mburure mburure mpaka katika ardhi inaitwa Mughammisa.
Unafika katika ardhi ya Mughammisa, wakaonana na mtu pale. Tupate adhan. Kwa hiyo watukufu wa Islam, Abraha akatoka katika ardhi yake na kuelekea mpaka katika ardhi ya jirani na mji wake. Kulifika pale wakamkuta bwana mmoja anaitwa Aswadul Maqsud. Walipofika katika ardhi hiyo na kumkuta Aswadul Maqsud, bwana mmoja anayeishi katika ardhi ile, wakamwambia man anta, wewe ni nani? Faqala ana Aswadul Maqsud, mimi naitwa Aswadul Maqsud. Wakamwambia ya kwamba dullana aina biladi Makka, tuambie mji wa Makka uko wapi? Aswadul Maqsud akasema mimi siujui mji wa Makka uko wapi. Mji wa Makka mimi siujui uko wapi, lakini nitakupeni kijana wangu. Kijana wangu huyu mtaongozana naye mpaka katika ardhi nyingine na atakupelekeni. Kijana wake alikuwa akiitwa Aba Raghala. Aswadul Maqsud akatoa kijana anaitwa Aba Raghala, akachukuliwa kijana Aba Raghala na mfalme yule, wakaenda naye mpaka katika ardhi ya Taif. Walipofika Taif hapa wakamuua Abu Raghala. Wakakutana na mtu pale, wakamuuliza aina biladi al-Arab, tuambie mji wa Waarabu uko wapi? Yule bwana akasema ya kwamba mji wa Waarabu uko mahala fulani na nitakuongozeni. Akatoa dalili, watu wakaifuata dalili ile mpaka wakaingia katika ardhi nyingine inaitwa Mughammisa. Ona watu wanatoka bilad ila bilad, balad baada balad, mji baada ya mji, wanautafuta mji wa Makka kuughariki. Wakifika katika ardhi ya Mughammisa, naam, ile ardhi ya mwanzo ilikuwa ni ardhi nyingine na hii ya mwisho ilikuwa ni Mughammisa. Wakifika hapa ndio wanakutana na kijana anaitwa Mas'ud ibn Mu'attib, wakamuuliza aina biladi al-Arab, mji wa Waarabu uko wapi? Bwana yule akasema unachokitaka na sisi tunakitaka. Madha taksud fi hadha albilad, unakusudia nini katika mji huu? Mfalme yule Abraha akamwambia yule kijana, in lam tuarifna sanaktulak, kama hujatuambia uko wapi mji tunakumaliza. Akasema la taktulni ayuha almalik fa inna hajati ka hajatik, haja yangu mimi ni kama haja yako wewe. Anta turidu albilad wa ana uridu albilad alarab, mimi ninauhitaji mji huo na wewe pia unauhitaji, matakwa yetu ni sambamba. Kwa hiyo usinimalize, bali nipeni barua niipeleke huko na nitakufikisheni kwa mhusika wa mji huo. Sasa Abraha akaandika barua kumpelekea mfalme au aliyemtawala au kiongozi wa ardhi ya Madina ya Makka. Akaandika barua, nahnu min ahli Yaman, sisi ni katika watu wa Yemen. Wa ana almalik, na mimi ni mfalme. Wa ana ahtaju albaita Makkata fi biladi alarab, na mimi ninaitaka nyumba ya Makka katika mji wa Arabu. Wala uridu alqital, wala sihitaji vita. In kunta turid alqital au in turid anta alqital, ukitaka wewe vita, sanaktuluka, tutakuua. Hii ndio barua ilikuwa inaandikwa hivyo, imepelekwa kwa mfalme huyo. In anta turid alqital sanaktuluk, tutakupigeni vita. Barua ilipomfika kiongozi wa mji, barua imepelekwa na huyu kijana anaitwa Mas'ud ibn Mu'attib. Ilipofika katika ardhi ile ikamfikia mwenyewe Abdul Muttalib, akaisoma. Anaisoma barua ile, anakutana na ndani ya barua ile maneno makali ya mfalme yule. Akamwambia, in kunta turidu albaita fa inna hadha albait baitullah, ikiwa unaihitaji nyumba hii, tambua nyumba hii ni nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walaisa bait al-arab, na sio nyumba ya Waarabu hii, bal mawjudihi fil arab, bali kuwepo kwake ndio imekuwepo kwa Waarabu. Barua ikarejeshwa. Mfalme yule sasa Abraha akaona kwamba kapata ruhusa ya kuingia, Akachukua jeshi lake kubwa na kuingia nalo katika ardhi ya Makka, wakipiga mabeni, wakipiga kelele, ndo anaingia pale. Lakini kitendo anaelekea kuingia katika mji huu, huku Abdul Muttalib akawakusanya watu wa mji wake wote, Waarabu wote waliowakusanya, akawapeleka mbele ya Kaaba. Alafu Abdul Muttalib akainua mikono yake akasema, ya Rabbi inna hadha baitan baituka, hii nyumba ni nyumba yako, walaisa baitul arab, na wala siyo nyumba ya Waarabu. In tansuruhu faqad nasartahu, ukiinusuru hakika umeinusuru wewe. Wa illam tansuru, na ukiwa hukuinusuru nyumba hii, faqad ahlakahum, watakuja kuiangamiza hawa mabwana. Ahlakahu, watakuja kuiangamiza. Kwa hiyo sisi tunaiacha. Wakatoka Waarabu wale wakapanda katika ulima wa Saf, wakajitenga zaidi mbali kabisa, ili kumpa fursa Abraha aingie pale afanye anachofanya. Akaingia Abraha sasa kwa malengo ya kuimaliza, lihadmi alkaaba, kulivunja alkaaba. Wa kana fihi filul adhim. Basi Abraha akashuka juu ya mgongo wa mnyama wake yule, thumma amarahu an yahdimahu, akisha kampa amri aiangamize. Amarahu an yahdima, kaivunje nyumba sasa hiyo. Sasa yule mnyama ikawa haendi, kwa sababu ulama ulmustanbitun wanasema kwamba yule kijana Aba Raghala alikuja katika sikio la yule mnyama akamwambia, anta makhluqun wa inna hadha albaita baitullah la tahdimuhu, hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, wewe ni kiumbe umeumbwa na Allah, usije ukaivunja. Huyu pia alikuwa ni mtu wa fitra, akiamini kwamba yuko Allah mwenye kuongoza ulimwengu. Alitoka kijana huyu baada ya kuwa amekata zile kamba, akakimbia mpaka aliko Abdul Muttalib. Abdul Muttalib akamuuliza, umewaidhinisha wale kuingia katika mji wetu kuvunja nyumba ya Allah? Akamwambia hapana, wamekatiza kila mji kuujua mji huu mpaka wamefika. Wale walipokuwapo juu kule na hili tendo huku linaendelea kufanyika, mnyama yule alikataa kwenda kulivunja jumba lile au Kaaba lile na kupiga magoti yake chini. Inasema farfadda alfil, alipiga magoti yake chini yule tembo. Thumma sajada mutawadhian wa mutaqta'u ra'sihi lillahi ta'ala, akasujudu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alitambua nyumba hii ni Allah, si nyumba tu ya yeyote. Sasa Abraha akaona kwamba huyu kakataa, sasa akachukua yeye miwali anakwenda kwa ajili ya kutaka kulivunja Al-Kaaba. Allah anasema wa arsala alaihim tayran ababil, na tukawatumilizia wao ndege kutoka motoni. Na tena ndege hawa wanasifiwa walikuwa ni tuyurun min narin, walikuwa wanatoka katika moto unaoitwa moto katika Jahannam, ndipo wanapotokea. Iko part katika moto wa Jahannam ndipo wanapotokea pale. Tena hiyo sehemu ilikuwa inaitwa Sijil, yani wamebeba makaa ya moto na sehemu ya moto inaitwa Sijil, ndipo hapo watakapoingizwa watu wakosefu katika siku ya Kiyama. Basi hapo wakachukua wale, wanasema wamechukua ndege wale thalathatu ahjarin, mawe matatu, hajaraini fi rijlaihim, mawe mawili wamebeba katika miguu yao, wa hajaran fi famin, na jiwe moja lipo katika vinywa vyao. Kwa hiyo kila mtu katika wale ilikuwa kuna njiwa au kuna ndege mmoja ametumilizwa juu yake. Kila yeyote katika wale waliokusudia kuivunja Al-Kaaba, jeshi la Abraha na yeye Abraha mwenyewe, kulikuwa kuna ndege tayari ilishatumwa. Mwenyezi Mungu kapeleka ghamam, fajtamaat al-ghamam, mawingu yamekusanyika. Fashtadda ad-dhill, kiza kikawa kikubwa sana. Fafaza'u lamma ra'au ad-dhilla, wakashangaa baada ya kuona kuna kivuli, kuna kiza kikali, dhulman shadidan, kiza kilichokuwa kikubwa mno. Wakashangaa kuna kitu gani kinatokea. Kumbe wa arsala alaihim tayran ababil, Tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul, faj'alahum ka'asfin ma'kul, wakarembewa mawe yale, wakafanywa kama vile mawe au kama vile majani yaliyotafunwa yakatemwa, au jiwe lililopondwa likavurugika vurugika, jivu tupu, wote wamebadilika, wote wamekufilia mbalini. Ona Mwenyezi Mungu adhabu yake na kuilinda nyumba yake. Ingawa nyumba hii itakuja kuvunjwa, ipo siku, yaghudhu aljaishu alkaaba fa idha kanu bibaidai min alardi yukhsafu biawwalihim wa akhirihim thumma yub'athuna ala niyyatihim. Tunaelezwa nyumba hii itakuja kuvunjwa, ziko zama za mbeleni, watatoka watu kutoka ardhi inaitwa Beida, watanuia kuivunja nyumba hiyo, watadidimizwa wa mwanzo mpaka wa mwisho. Bibi Aisha akasema, kaifa yukhsafu biawalihim wa akhirihim wa fihim man laysa fihim, vipi wataangamizwa wa mwanzo mpaka wa mwisho, ndani yake wapo waliokuwa hawana nia ya kwenda kulivunja Kaaba, wameona tu msafara unapita wakaamua kufuata. Wakaambiwa yukhsafu biawalihim, watadidimizwa wa mwanzo, wa akhirihim, na wa mwisho wao, thumma yubathuna ala niyatihim, kesho kiyama watakuja kufufuliwa kwa nia zao tu. Mwenyezi Mungu hawezi kuwaondoa wale ambao hawamo kwa kuona kwamba hawa hawamo, akileta gharika na waangamiza wote, kesho kiyama watakwenda kufufuliwa kwa nia zao walizokuwa nazo. Kaaba ya Allah ile ikapata hifadhi. Ndio kipindi ambacho mtume ndani yake anazaliwa. Ndio akashukuru Abdul Muttalib akasema mtoto huyu nitamwita jina la Muhammad. Ndio maana mwaka wake ilikuwa mtu akitaka kumuulizia Muhammad huyu kazaliwa mwaka gani, watu watasema Amul Fil, mwaka wa ndovu, kwa sababu alikuwa ndo ndovu mkubwa. Kwa hiyo imechukuliwa siku ile kwamba ndio kama ni mwaka wa ule ya ule ndo mwaka Amul Fil min Rabiul Awwal, katika mfunguo sita. Ikhtilafu zimekuja hapa katika tarehe kama 12, 13, 17, wengine wameenda mbali ya hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukuliwa na kupelekwa kwa wanawake wanaotengeneza burma, wakamtengenezea burma lake Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku ule. Lakini wanaamka asubuhi wanalikuta, anasema fawajadna anna alburmata qad infalaqat firqatayn, wanakuja kulikuta lile poti limepasuka pande mbili, pande mbili limepasuka poti lile. Fafarna ila Abdul Muttalib, wote wakakimbia kwa Abdul Muttalib, wakamwambia ya Abdul Muttalib, laqad wajadna libnika shay'an ajiban ma wajadnahu libnan ahada min bani al-arab, tumeona jambo kwa mtoto wako hatuwahi kulikuta kwa mtoto yoyote kwa watoto wa Arabu hapa, twende ukalione. Akatoka Abdul Muttalib kufika kwa mtoto wake, anamkuta Muhammad yuko baina ya mapande mawili kalala. Akawaambia wale wanawake, faktumna, hili jambo lificheni. Fa wallahi inna libni hadha sha'nu, mtoto wangu huyu ana jambo tu, atakuwa na jambo tu baadaye. Faktumna, lificheni jambo hili. Wakamchukua ammi yake Abdul Muttalib amerudi nyumbani kwake, anataka kumtahiri mtume kama wanavyofanyiwa watoto wa kiume. Fawajada anna Muhammadan masruran makhtunan, akampata mtume anacheka sasa. Anampata mtume amefurahi, akimtizama anamkuta tayari ameshatahiriwa Rasulullah. Ndio maana mtume anasema wa min karamati ala Allahi anni wulidtu makhtunan walam ara sawati ahad, katika karama za Mola wangu dhidi yangu mimi nimezaliwa nikiwa tayari nimesha tohariwa, tayari nimeshatohariwa na sikuona ubaya wowote kipindi natahiriwa. Kazaliwa hivyo mtume. Abdul Muttalib anasema wallahi inna libni hadha lahu sha'nu min ba'd, huyu mtoto atakuwa na jambo tu baadaye, lazima atakuwa na jambo baadaye. Akibebwa na mama yake, mama yake akiwepo ndani ya usingizi wake, humjia malaika anamwambia laqad humilti bisayidi hadhihi al-umma, Amina, umembeba Sayyid, bwana wa huu umma. Huyo mtoto faquli lahu, msomee maneno haya, uidhuhu bilwahid min kulli sharri hasid wa min kulli barri ahid yadhudu anni zaid fa innahu inda alhamidu majid hatta arahu qad ata almashahid. Mkinge na shari za ulimwengu, hasidi anapohusudu, sahiri anaposihiri, haqidi anapohakudi. Alhasil kwamba mkinge mtoto wako na vingi katika mambo mpaka aone mashuhudi watu wanaingia katika Uislamu, kundi la watu. Ndio kundi la watu lilipoingia katika Uislamu, Mtume alifanya nini? Aliwaambia watu wake, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Tayari imeshakuwa nini? Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan. Utakuta sasa dalili za ufaulu Muhammadi katika mikono yako ziko pale ambapo kundi la Waislamu la watu wataingia katika Uislamu afwajan, makundi kwa makundi. Watu wakilinganiwa tu Uislamu, haslimu mmoja bali wanaslimu watu 100, wote wanaokubali Uislamu wanaokwenda zao Makka. Wakifika katika fathu Makka, moja katika miaka ya Mtume anafanya hijjatul wadaa, yuko katika hija Mtume anagogi, anakwenda mbio. Kila mtu anataka kumuona, nataka nimuone Muhammad, huyo Muhammad ndio yupi? Kila mmoja anataka kumuona Mtume. Mtume akasema nileteni bailati, kipando changu. Akapanda juu ya kipando chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahajja bi, akaanza kufanya tawafu naye yule mnyama, anahiji naye ili watu wapate kumuona. Na kila anayemuona, na kila Mtume anapozungumza anawaambia khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu. Fa inni la adhunnu an ahujja ba'da hadha al'ami abada, sidhani kama mimi nitakuja kufanya ibada tena ya hija hapa. La adhunnu an ahujja ba'da hadha, sidhani baada mimi hija hii kama nitahiji tena. Chukueni kutoka kwangu mimi ibada zenu. Watu wanamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akafika mahala ndo akasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Dini imeridhiwa Uislamu kuwa ndio dini sahihi na ndio dini inayohitaji watu kuikubali dini hiyo. Watu wakafurahi kuona dini imetimia, neema zake zimeridhiwa na kila kitu. Kufurahi kwao, Umar ibn al-Khattabi akaanza kulia sana. Alipoulizwa, limadha tabki wannasu yafrahuna biikmali din, kwa nini unalia na wewe na watu wamefurahi kwa kukamilika kwa dini? Anasema lamma kamula din ma raaitu illa mauta Muhammada, baada ya kukamilika kwa hii dini sioni chengine isipokuwa mauti ya Muhammad. Mtume anakwenda kufa, anakwenda kufa. Ndio yale maneno aliyoambiwa mamake, hatta arahu qad ata almashahid, mpaka akute makundi ya watu wameshuhudia kukubali Uislamu, ndipo Mwenyezi Mungu atakapomchukua. Na ndio neno la mwisho lililosema Jibril kumwambia mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana mama yake anasema lamma Mtume anasema kumzungumza mamake, wa ru'ya ummi hina humilat bi, kipindi mama amenibeba, annaha ra'at nuran adaat laha qusura sham, ameona miangaza mikali, kharajat, inatoka kutoka kwake, adaat lahu qusura sham, miale ile inapeleka miale yake katika makasri ya Sham. Manake kumbe qad jaa alaikum nura wa sirajan munira, kwenu imekuja nuru na taa yenye kuangaza, ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume huyu ndio anopaswa apendezeshwe katika vifua vya ndugu zangu vijana, hata watu wazima wampende Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye kesho kiyama watu watakuwa yauma yafirru almar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, siku ambayo kila mtu atamkimbia mtu wake. Kaka tamkimbia kakake, mama tamkimbia babake, ndugu, yani alkhasil, kila mmoja, mke atakimbiwa, watoto watakimbiwa, jamaa wote hutaki kuonana nao. Likulli mri'in yawma idhin sha'nun yughni. Katika aya nyingine yauma La tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawmaidhin lillah. Siku mtu hawezi kuimiliki nafsi yake isipokuwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu man yaqulu yaqulu sawaba, kila atakayesema atasema maneno ya kweli, maneno yake yatakuwa ni ya uzuri, yani maneno yake yatakuwa hawezi kusema uongo, hawezi kusema uongo, na akisema uongo viungo vyake vitatoa ushahidi. Lima tashhadu alayya, mbona mnanitolea ushahidi? Qalu antaqana alladhi antaqa kulla shay'in, sisi tumesemezwa na yule anayeweza kusemesha kila kitu. Lima shahidtum alayya, mnanitolea ushahidi mimi. Qalu, vitasema antaqana alladhi antaqa kulla shay. Siku hii watu watakuwa wanakimbiana katika hali tofauti tofauti, lakini mtume akifuatwa watu wanamfuata Adam, wanamfuata Nuhu, wanamfuata Ibrahim, Musa, Isa, wote waseme inna Allaha ghadiba alyawma ghadbatan lam yaghdab qablahu mithla wa lan yaghdab ba'dahu mithla. Nafsi idhhabu ila ghairi, idhhabu ila Muhammad. Watu waende kwa Muhammad. Mtume aseme ana laha, niacheni mimi nikakutakieni nusra maeneo haya. Fayathuru min majlisihi ma huwa atyab ri'in shammahu abadan qattu, anasema itatoka harufu nzuri haikuwahi kuinusa yoyote harufu hiyo, kushumu yoyote. Mtume anasema thumma talala nuran baina wasati ra'si ila mawdhi'i qadami, nuru itaanza kutoka kichwani mwangu mpaka miguuni mwangu. Atatalala, anawaka miangaza mikali Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume atakapoambiwa ud'uuhum, yani ud'u lahum, ombea kwa ajili yao, ishfi' lahum, watakie shifaa wale. Mtume atatutakia shifaa. Ndio maana da'wati iddakhartuha shafa'atan li ummati yawm al-qiyama. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha, salatan daimatan mustamirratan ila yawmi nalqak. Allahumma arda an al-khulafa ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da' ad-din. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'a al-abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawma al-qiyamah innaka la tukhlifu al-mi'ad. Rabbana ya mujib ad-da'awat fasma' du'aana fa innaka anta as-sami'un 'alim. Inna nad'uka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'ata al-ijaba an tuyassira 'alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami'i hajatina. La tad'a lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala ba'idan illa qarabta wala Aziban illa zawajta, wala aziban illa zawajta, wala aziban illa zawajta, wala mubtalan illa a'anta, wala hajatan min hawaiji dunya wa adhabil akhirah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal.